Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko na Ustaz Juma na Musoma, amezidi bwana kumchana Diamond Platnumz kwa kila ambacho alikizungumza kwamba bwana ndoto yake anatamani kuja kuwa tajiri namba moja duniani. Na Ustaz Juma na Musoma hapa ameposti video nyingine tena. Natoka kuletea video ya kwanza, hii ni video ya pili. Ustaz Juma na Musoma anasema mtu kama Dynamo mimi huwa anamuita kiporo, yaani huwa anataja vitu ambavyo asijui huwa anatumia nini wakati huo. Kwa kweli niliumia sana Dynamo kuyasema maneno kama yale. Nilijihisi kupatwa na aibu kubwa sana kuwa taifa ninalotokea kuna mtu kama yule. Huyo ni Ustaz Juma na Musoma, tumsikilize hapo akizungumza.
Watanzania, naombeni nizungumze kitu kimoja. Watanzania kwa Watanzania na wa East Africa. Kwa kweli ni siku zote wanasema kwamba msanii wetu ana mapungufu mengi. Msanii wetu yani ana matatizo ya kisaikolojia na akili. Umenifahamu? Kwa sababu unafahamu kwamba huko duniani nchi zilizoendelea ni dunia ya kwanza. Maana tunasema kuna tunaongelea dunia ya kwanza, dunia ya pili, dunia ya tatu. Ambao sisi hata dunia ya tatu hatufiki, hatupo. Hatupo katika dunia ya tatu. Sisi huko Afrika hatupo katika dunia ya tatu. Ina maana nchi zilizoendelea, nchi ambazo wanatengeneza manyuklia, nchi ambazo wanatengeneza manetwork ya aina ya kila aina, nchi ambazo zikilala zinaibuka zinawaza tufanye kitu gani hii dunia iwe hivi. Wao ni mabilionea na kuna wengine hawajulikani popote na sio katika dunia, yani sio hawapo, na wengine hawasemi. Dunia ya tatu, mtu hajasoma, hana hey. Yaani kweli bangi mbaya, bangi. Serikali endeleeni kupiga marufuku bangi. Bangi ni mbaya. Eti mimi nitakuwa tajiri duniani. Duniani uwe namba moja dunia, au hata Tanzania tu uweze kuwa namba 1. Alafu wa Tanzania ndoto yake, ndoto gani hiyo? Hiyo ndoto ndo tua. Hiyo ndio. Yaani kuna watu wengine viporo kweli, haki ya Mungu. Huyu jamani kiporo. Watu wengine viporo. Kwa hiyo Tanzania tujaribu kubadilika kwamba haya mambo anayosema huyu Dynamo ni mambo ambayo si ya kumsupport na kumpa kichwa. Maana anakoelekea ni kudata akili. Hafai. Kwa kweli nimemind, hakuna siku ambayo imeivuruga akili yangu siku ambayo nimesikia maneno haya. Niliumia sana. Nilitumia zaidi ya milioni 2 kwenda mahali kula good time na watu wangu ili mradi tu nisiwe na mastress. Maana alinichanganya. Mpaka sasa hivi jamaa anakoelekea ni wapi? Watanzania, naombeni nizungumze kitu kimoja. Watanzania kwa Watanzania na wa East Africa. Kwa kweli ni siku zote wanasema kwamba msanii wetu ana mapungufu mengi. Msanii wetu yani ana matatizo ya kisaikolojia na akili. Umenifahamu? Kwa sababu unafahamu kwamba huko duniani nchi zilizoendelea ni dunia ya kwanza. Maana tunasema kuna tunaongelea dunia ya kwanza, dunia ya pili, dunia ya tatu. Ambao sisi hata dunia ya tatu hatufiki, hatupo. Hatupo katika dunia ya tatu. Sisi huko Afrika hatupo katika dunia ya tatu. Ina maana nchi zilizoendelea, nchi ambazo wanatengeneza manyuklia, nchi ambazo wanatengeneza manetwork ya aina ya kila aina, nchi ambazo zikilala zinaibuka zinawaza tufanye kitu gani hii dunia iwe hivi. Wao ni mabilionea na kuna wengine hawajulikani popote na sio katika dunia, yani sio hawapo, na wengine hawasemi. Dunia ya tatu, mtu hajasoma, hana hey. Yaani kweli bangi mbaya, bangi. Serikali endeleeni kupiga marufuku bangi. Bangi ni mbaya. Eti mimi nitakuwa tajiri duniani. Duniani uwe namba moja dunia, au hata Tanzania tu uweze kuwa namba 1. Alafu wa Tanzania ndoto yake, ndoto gani hiyo? Hiyo ndoto ndo tua. Hiyo ndio. Yaani kuna watu wengine viporo kweli, haki ya Mungu. Huyu jamani kiporo. Watu wengine viporo. Kwa hiyo Tanzania tujaribu kubadilika kwamba haya mambo anayosema huyu Dynamo ni mambo ambayo si ya kumsupport na kumpa kichwa. Maana anakoelekea ni kudata akili. Hafai. Kwa kweli nimemind, hakuna siku ambayo imeivuruga akili yangu siku ambayo nimesikia maneno haya. Niliumia sana.
Nilitumia zaidi ya milioni 2 kwenda mahali kula good time na watu wangu ili mradi tu nisiwe na mastress. Maki alinichanganya mpaka sema hivi jamaa anakoelekea ni wapi? Watanzania, naombeni nizungumze kitu kimoja. Watanzania kwa Watanzania na wa East Africa. Kwa kweli ni siku zote wanasema kwamba msanii wetu ana mapungufu mengi. Msanii wetu yani ana matatizo ya kisaikolojia na akili. Umenifahamu? Kwa sababu unafahamu kwamba huko duniani nchi zilizoendelea ni dunia ya kwanza. Maana tunasema kuna tunaongelea dunia ya kwanza, dunia ya pili, dunia ya tatu. Ambao sisi hata dunia ya tatu hatufiki, hatupo. Hatupo katika dunia ya tatu. Sisi huko Afrika hatupo katika dunia ya tatu. Ina maana nchi zilizoendelea, nchi ambazo wanatengeneza manyuklia, nchi ambazo wanatengeneza manetwork ya aina ya kila aina, nchi ambazo zikilala zinaibuka zinawaza tufanye kitu gani hii dunia iwe hivi. Wao ni mabilionea na kuna wengine hawajulikani popote na sio katika dunia, yani sio hawapo, na wengine hawasemi. Dunia ya tatu, mtu hajasoma, hana hey. Yaani kweli bangi mbaya, bangi. Serikali endeleeni kupiga marufuku bangi. Bangi ni mbaya. Eti mimi nitakuwa tajiri duniani. Duniani uwe namba moja dunia au hata Tanzania tu uweze kuwa namba 1. Alafu wa Tanzania ndoto yake, ndoto gani hiyo? Hiyo ndoto ndo tua. Hiyo ndio. Yaani kuna watu wengine viporo kweli, haki ya Mungu. Huyu jamani kiporo. Watu wengine viporo. Kwa hiyo Tanzania tujaribu kubadilika kwamba haya mambo anayosema huyu Dynamo ni mambo ambayo si ya kumsupport na kumpa kichwa. Maana anakoelekea ni kudata akili. Hafai. Kwa kweli nimemind, hakuna siku ambayo imeivuruga akili yangu siku ambayo nimesikia maneno haya. Niliumia sana. Nilitumia zaidi ya milioni 2 kwenda mahali kula good time na watu wangu ili mradi tu nisiwe na mastress. Maana alinichanganya mpaka sema hivi jamaa anakoelekea ni wapi?